Kwanza huyu ndiye anafanya.
Ah, ah, Mova kuja.
Hapana.
Ah, ah, Mova kuja. Mova kuja.
Kwa nini? Kwa nini hautaki?
Ah, ah, Mova kuja, Mova shika huyu.
Weka hii panga chini.
Amekuuliza uliendaka kwa mganga.
Wacha wasome. Wacha wasome.
Mova ndio hiyo nimeweka huko.
Wacha wasome.
Chukua, chukua hivyo.
Hutaki, nini unaficha?
Mova chukua.
Nini unaficha?
Sasa nini unaficha? Ah, ah. Bro, tulia hapo, acha kupigana. Ah, ah. Nani, wacha. Si utulie.
Mganga. Mganga. Mganga.
Bro, si utulie sasa ni nini?
Panga yangu iko wapi?
Si utulie.
Panga iko wapi?
Panga. Panga tuko nayo. Ya ndani nilichukuanga bado ilipelekwa kwa mganga.
Leta simu.
Wachana na mimi. Ni nini?
Wacha acha niende nimtafute.
Ati sikiza madam, sikiza. Kumbuka ile nguo yake ya ndani nilichukuanga ilipelekwa kwa mganga. Mgonjwa mnampelekanga hospitali gani?
Hospitali tunampeleka, tumemkimbiza Chwele, tumemkimbiza Kimilili, tumemkimbiza Bungoma. Yaani unakimbia tu na mtoto na hata mgonjwa haijulikani.
Na yeye mwenyewe husema nini?
Hapana. Mimi nataka tu kujua ukweli. Hakuna, si amenyamaza. Mi ndo nahangaika, naenda vibarua natafuta pesa, alafu nini? Kama ni pesa kidogo atakuongezea tu. Mi nataka tu kujua ukweli. Mi sitaki.
Sikiza one, kaa chini tuongeleshane.
Hapana, Sitaki, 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 hapana.
Sikiza one madam, kupiga kelele na kulia haisaidiani. Si mimi ndo nimekuita nikasema kucha tuongee.
Unajua challenges zenye nimepitia, aki sitaki.
Sikiza one basi. Sasa tukae chini utuelezee.
Hapana, hapana. Ai.
Si tukae tu hapo utuelezee ni vitu gani umepitia, kila mtu akusikie ndio ujue venye utasaidika.
Guy.
Aya, nikuulize, umesema kwa hii ndoa umekaa miaka ngapi?
5 years.
5 years, si ndio?
Five.
Kuna kitu uliongea.
Na nimekuja hapa mimi nikioleka nimekuwa na challenge, sikuwa nazaa. Nimekunywa dawa za kienyeji, nimezunguka, nimeenda kwa Pastor Ezekiel, nimeenda wapi ndio nikapata huyu mtoto.
Pastor Ezekiel ulimtoa wapi?
Mimi nanga eh?
Pastor Ezekiel ulimtoa wapi?
Sijui mama mgani alinipeleka huko. Nimezunguka kwa pasali nini, alafu napata huyu mtoto, alafu wanakuja wanaanza kunifanyia hivi na mamake. Staki, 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 staki.
Mamake mnasikizananga? Mamake huwa mnasikizana?
Staki, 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 staki. Mimi sijaionyesha huyu mama ubaya. Ha? Lakini sasa ananifanyia vitu gani kwa mtoto wangu? Aki no. No, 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 no. Mimi sitaki.
Okay, mamake venye ulikuwa unakimbia ukisema unaenda kwa mamake, ulikuwa unaenda, mamake anakaa wapi?
Sitaki. Sitaki. Mama yake anakaa huku chini. Mm? Ama tuende tumtafute.
Ah,
Mimi nataka tu nimtafute aniambie ukweli. Kwa nini ananifanyia vitu kama hivi?
Kwenda kumtafuta si shida, si solution.
Mimi nashinda na mtoto kwa hospitali kila siku.
Sikiza.
Eh?
Mtoto anakuanga mgonjwa mpaka saa hii.
Mtoto anagonjeka, mnakaa 3 days mtoto ako chini. 3 days unaenda hospitali, mara ana damu, mara sijui nini, mara mtoto hakuli. Shida ni nini? Mm? Si mbona mama abaki na mtoto wake waniachie mtoto wangu. Mimi sitaki. Hata nilikuwa nimekuficha, lakini sasa sikuwa nataka kuleta hizi vitu zote. Astaki.
Aya, sasa niambie kila kitu ulinificha. Si tuko hapa tujue ukweli. Niambie kila kitu ulinificha. Ni nini ulificha?
Unajua manguo zangu zinapoteanga kwa hiyo nyumba. Ukiuliza mwanaume juu tunakaa tuna yeye hivi wawili na mtoto, mtoto hawezi chukua. Ukiuliza mwanaume hakuambii. Sasa mimi wasi mtu imeenda mahali nini, imepotea tu hivyo, mtu amekuja kuchukua. Kumbe wanachukua manguo zangu wanapeleka na mamake kwa uganga.
Ni nguo zako zinapoteanga?
Hata za ndani. Mm?
Sasa nikuulize, wewe umeienda kwa dawa zozote kwa mganga ukaambiwa niende?
Mimi sijaienda, ndio naona hizi vitu kutoka kwako. Mimi hata sijai mshuku. Ai, hapana, sitaki. Kumbe huyu mama ananifanyanga hivi na ndio kwa sababu- Si hatusikizani.
Mamake mnasikizana? Mkiongea mnasikizana?
Hapana, si ile ni ile tu salamu, mama, habari mzuri. Eh? Lakini hatujai tukaa chini ati tunani. Ai, hapana, hapana. Hapana.
Na mkikaa kwa tukae chini tuongeleshane. Sikiza uone.
Hapana. Mimi unajua mimi nilikuwa tu nataka niende penye huyu mama yako aniambie ukweli. Anafanyia nini mtoto wangu?
Okay, kwa hii familia mko na uko na father in law?
Father in law alikufa, hayuko. Huyu ndio mama yako.
Ni mama peke yake ndio yako.
Baba si alikufa.
Huyu jamaa venye tuliwapata, mlikuwa mmetoka pamoja ama kila mtu alikuwa na shughuli zake?
Tulikuwa tumetoka pamoja, wote tunatoka tu pamoja tunarudi. Sasa tukirudi hivi ndiye atatoka aseme acha niende nione mama yangu. Na yeye akienda kwa mama yake mimi siwezi mfuata. Sasa nashangaa kumbe hizo ndio vitu wanaendanga nyumbani wakikaa wakiongea. Eh? Eh? Mwanaume saa zingine hakuli, ukimuuliza unakula hapa ati nimekula kwa mama. Eh? Atakuja tu achukue kitu ameenda kwa mama yake. Hizo ndio vitu wanaenda wanakaa chini wanani. Ah, mimi sitaki. Sitaki kabisa, sitaki.
Sasa fanya hivi madam, sikiza.
Ah, sitaki.
Unajua huyu jamaa amekuwa anakutishia na panga.
Sitaki.
Hata sisi ametutishia.
Sitaki.
Ukitoka hapa uende kitu i happen, sisi ndo tutablemiwa.
Hakuna kitu anaweza nifanyia ama niende nilete mi pia watu wa kwetu waseme wananifanyia nini.
Sisi ndo tutablemiwa. Sasa wewe unataka aje? In short wewe unataka aje?
Nataka aite huyu mama yake aseme hapa ukweli, wakuje wote hapa wawili waniambie ukweli nini inaendelea. Mm? Nini inaendelea? Nikishajua nini kinaendelea, niende nitafute watu wa kwetu, hata kama ni watu wa kwetu. Mimi bora mimi siwezi acha mtoto wangu akufe. Huyo ndio mtoto mmoja niko naye peke yake. Siwezi acha mtoto wangu angamie kwa sababu ya uganga yao.
Staki. Mi staki.
Hautaki.
Hapana, staki. Ah, tawe, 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 tawe.
So tufanye hivi. So, ona tukizurura hapa, tukienda huku tukirudi, hatusaidiani.
Hapana. Tawe.
So tufanye hivi.
Tawe, tawe, tawe.
What we can do, wewe unataka tuite mama yake. Akikuja sasa utamwambia aje? 'Cause unaona wewe hata kitu pia wewe ulikosea mahali, wewe hukutaka hata nisome message zote.
Mimi nataka waseme ukweli.
Ulisikia tu jina uganga.
Wakuje wasome hizo messages.
Ah ah, ulisikia tu nimesema mganga. Wewe ukaanza kureact.
Unajua nini? Tawe.
Umai mshuku, tueleze aya tawe, tawe. Umai mshuku tuelezee.
But hiyo kitu by the way nishaishuku kitu. Juu kuna wakati tulikuwa tu na tukalala. So wakati tulilala, mama akapigia bwanangu simu. Unaona? Akamwambia achukue nguo akuje nayo. Unaona? So yeye akachukua nguo yangu na akaifunga kwa yake.
Na wewe nguo yako ilienda, mbona uliachilia nguo iende?
Sikujua sasa, sikujua kitu chochote, hata hiyo kitu haikunishika kwa akili ati inaweza fanyika hivyo. Akachukua nguo yangu akaifunga hivi na akaenda nayo. Nikamuuliza unapeleka wapi? Ati hapana, ati hakuna ndugu yake anakaa huko kwa mama. Unajua sasa alikuwa amefunika yangu na yake.
O, yake yake ilikuwa ndani, yako ndani, yake juu.
Nikadhani ni yake, yangu ilikuwa ndani yake juu. Na akatoka naye akasema, nikamuuliza unapeleka hii nguo wapi? Akaniambia kwa anapelekea ndugu yake, anaenda kutumia na nguo ya kubadilisha. Anakaa na mama. Na akatoka akaenda. So wakati alienda ndio nikajua nguo yangu imepotea. Nikamuuliza bila wakati alirudi kesho yake nikamuuliza nguo yangu iko wapi? Na akaniambia hii nyumba si ni yako, we tafuta tu. Sasa unaona hawa watu nashuku kuna kitu wanafanya. Na ni vizuri hata umekuja umenisaidia.
Huyu jamaa kwao, huyu jamaa kwao ni namba ngapi?
Namba moja.
Yeye ni namba moja. Hakuna mtu mwingine kwa familia yao.
Wako kuna ndugu yake huyu mwenye anakaa na mama yake na madada wako vijana wawili.
Sasa wewe tutatumia njia gani kujua ukweli? Wewe nataka tu
Mimi nataka tu wakuje hapa na hiyo simu tusome hizo message ndio nijue ukweli iko wapi.
wewe unajua wewe ulikosea. It's like wakati nili mention jina mganga is the time uli start ulianza ku react.
Nilishtuka.
Mimi nikakuelezea. Tulia nisome message but uli react uka overreact ni kama umaishuku hii kitu. Si ni ukweli?
Nilishtuka, lakini sasa chenye unaweza nisaidia, wacha tu wakuje tusome hizo message.
Kwenu anajulikana kwenu?
Alikuja tu kwa mara moja.
Director tuko sawa kulingana na light. Tunaona jua iko huku na wewe tuko sawa? Aha, alikuja mara moja kwenu. Then what happened wenye alikuja?
Alikuja tu mara moja, hata simu tu mwenyewe anaendanga kwetu. Lakini mimi saa hizi mimi nataka tu kujua ukweli, siwezi acha mtoto wangu akufe. Nataka tu nijue ukweli, juu mimi nahangaika na huyu mtoto kwa hospitali. Nikishajua ukweli na nitafute watu wa kwetu kama wanaweza nisaidia, ama nitafute mtu ama mwenye anaweza nisaidia.
Mimi kitu ndakusaidia kitu kimoja, what we can do, mimi ndakusaidia na hii njia. Maybe tuite huyu jamaa. If not, tuite mama yake. If kama jamaa amechati na mama yake, definitely hizo text zitapatikana kwa simu ya mama yake. Unaona? Zitapatikana kwa simu ya nani? Ya mama yake.
Ya mama yake.
So tunaweza tumia this other option tuite mama yake. Na kama amedelete, still mimi ndapata hizo messages. Is the only thing I can advise you.
Wacha tu tusome hizo messages nijue ukweli iko wapi. Tafuta tu muite tu tusome hizo messages.
Na wewe si ulisema wakati nilianza kukuuliza uliniambia aje? We are good, hatuna issue yoyote, hatuna chochote.
Unajua sikuwa nataka kusema. Unajua sasa wewe ulikuwa mgeni na mimi sikuwa najua.
Si ulisema you are good?
Na unajua huwezi tuanza kusema mambo yako kwa mtu. Lakini hapa ndani kuna shida. Unaona kunisaidia, tutafute tu ukweli. Mimi nataka kujua wanapanga kitu gani na mama yake.
We. Hebu mimi before nimalizie, mi upea mtu dakika moja angalie hiyo kamera na maybe aambie bwana, yani it's like ambia mamako mkwe kitu na pia uambie bwanako kitu ukiangalia hiyo kamera. Kitu tu ndio mimi naweza kuambia, do that, mwambie kitu tu pale kwa hiyo kamera. Tukimalizia, if kama uko na kitu mama mkwe, kama amekufanyia vibaya, amekufanyia vizuri, mwambie pale. Kama bwanako amekufanyia vibaya, amekufanyia vizuri, mwambie pale.
Mimi hata mimi nataka tu kujua ukweli, hata maneno ya kamera.
Ongea ukiangalia hiyo kamera.
Mimi nataka tu kujua ukweli, nataka tu mniambie ukweli, nini kinaendelea. Nataka tu kujua ukweli nini inaendelea. Vitu zingine mimi hata sitaki kujua. Nataka tu nijue ukweli nini kinaendelea. Juu sina nguvu kabisa.
Huna nguvu. Saizi mtoto ako wapi?
Mtoto nimemwacha nyumbani.
Na akienda kaenda achukue mtoto?
Si mtoto ni wake.
Unaweza mwachia mtoto?
Hapana, siwezi mwachia, nitaenda nimchukue, lakini hawezi, hakuna kitu anaweza fanyia mtoto. Juu hata kama ni matibabu, mimi ndio nang'ang'ana na yeye. Kama ni kila kitu, mimi ndio nang'ang'ana na yeye. Na huyu mtoto hata hawezi kaa na yeye, bado atalia tu anataka mama. Sasa hata akimchukua hata kaa na yeye.
Najua si kwa ubaya, but I'm trying to feel your pain at this moment, but maybe what we can do, maybe to ask my people there, tuone wanaweza kuambia nini, cause pia mi siwezi kuwa na uamuzi.
Hapana, wacha tu wakuje Tusome hizo messages tujue ukweli iko wapi.
Mi siwezi kuwa na uamuzi.
Mimi nataka tu wakuje tusome hizo messages nijue kitu gani wananipangia. Juu kama ni mtoto ni mangapi wamenifanyia. We ujue uchungu, ujue uchungu yenye nimepitia.
Huyu mtoto Huyu mtoto venye anakuanga mgonjwa, mnampelekanga hospitali gani?
Hospitali tunampeleka, tumemkimbiza Chwele, tumemkimbiza Kimilili, tumemkimbiza Bungoma. Yaani unakimbia tu na mtoto na hata ugonjwa haijulikani.
Na yeye mwenyewe husema nini?
Hapana. Mimi nataka tu kujua ukweli. Hakuna, si amenyamaza. Mi ndo nahangaika, naenda vibarua natafuta pesa, alafu nini? Kama ni pesa kidogo atakuongezea tu. Mi nataka tu kujua ukweli. Mi sitaki.
Kusema tu ukweli, hizi vitu zimejaa na hata pia mimi sitaki kuongelea sana juu even mimi sisi wenyewe hatukujua tutakuja cover kitu kama hii. Tulikuwa tunatembea tembea tuna mova, then tukajipata kwa hali kama hii. Now
Ah, mimi mtu mtafuti tu, mimi nataka kujua ukweli. Mimi
sasa unataka tutafute nani? Tutafute bwanako ama mama yako, mama mkwe wako?
Hata mama mkwe akikuja hapa naweza mtandika. Hata wacha bwana akuje kwanza. Wacha bwana Namchapa.
Unaweza tandika mama mkwe wako? Mova, mimi sina kitu ingine ya kuongea. Tuko sawa?
Nataka umuite.
Pigie.
Hapana, mimi nataka tu muite. Mpigie tu muite hapa akuje, mimi nataka.
Sasa tuite nani, mama yake ama Sasa bwanako tutam
Ita bwanangu. Mimi mamangu hata akifika hapa, huyo mama yake akifika hapa, mimi hata naweza shtukia nimemfanyia kitu mbaya. Hata naweza mtandika. Ona wewe, ita tu bwanangu akuje hapa. Mimi nataka kujua ukweli nini inaendelea.
We?
Ita tu bwanangu. Mimi huyo tu ndio mtu nataka.
Unataka bwana?
Eh, nikupe namba, chukua simu nikupe namba yake. Nikupe tu namba yake umuite tu akuje hapa niambie ukweli nini inaendelea kati ya yeye na mama yake.
Niandikie namba yake.
Ah, andika tu mimi hata.
Sasa nitaandika aje na mimi sijui namba yake?
07
Ate?
07 90 Sijui ni 71 ama 74 71 74
90 71 74
02.
02.
Mpigie tu akuje hapa, nitaka nijue ukweli iko wapi.
Huyu bwanako.
Sitaki. Mpigie tu aniambie ako wapi.
Ndio huyu hata.
Ai ai ai. Ako wapi? Eh.
Ah ah bro. Ah ah. Nani? Wacha
Hii mambo ilikuwa nilijua tu wakati yenye mlikuwa na huyu.
Bro,
Nilijua.
Nini mbaya?
Nilijua mnafuatana.
Nini mbaya? Mimi nataka
Nani? Wacha kuleta shida yako hapa. Ah ah. Nani?
Nini mbaya?
Wacha kunishika nani?
Nini?
Wewe vile ulitangulia.
Si wewe Wewe ndio ulimwambia.
Ndugu yangu, wacha hizi nini zako.
Si wewe ndio ulimwambia.
Hii panga yako sikiza.
Ulisema
Sikiza nani?
Wewe
Wacha kunibeba ufala nani?
Kumbe mlikuwa kitu.
Ulisemaje?
Mlikuwa na kitu ya
Kwanza leta hii nini? Naweza kukuchapa.
Sasa unaona wewe.
Naweza kukuchapa. Nini mnanifanyia na mama yangu?
Niache.
Nini mnanifanyia?
Niachilie.
Nini mnanifanyia? Nini mnanifanyia?
Kwa kama watu wakubwa.
Hapana.
Sitaki.
Huyu si walifuatana na huyu.
Sitaki. Mimi nataka kujua
Wewe ulisema wewe ni mgeni kwake.
Mimi ni mgeni kwake.
Mlikutania wapi ndio mkakaa hapa?
Ai, wewe tulijuania wapi?
Hapana, mlikaa hapa.
Nilikwambia tuende nyumbani ukamwambia nini?
Unajua huyu?
Ulimwambia nini?
Unajua huyu?
Ulimwambia nini?
Wewe ulisema aje?
Ulimwambia nini?
Wacha kunivuruga.
Ah, ule Nani?
Hapana.
Ache huyu.
Wacha kunivuruganisha wewe kama mtoto.
Pesa
Ulimwambia nini?
Madam, na wewe wachana hiyo kiboko.
Ulimwambia nini? Ulimwambia nini?
We.
Siwezi.
Wachana hiyo kiboko.
We.
Wachana hiyo kiboko nani?
Wacha nikuulize. Huyu unamjua?
Nini? Sio ndio uliniambia tusimame tu mnini?
Bro, tutakosana nani?
Sio ndio uliniambia?
Unaenda wapi wewe? Unatafuta nini hapa?
Panga yangu iko wapi?
Bro, wacha kutafutana na panga hapa.
Hapana.
Wacha kutafutana na panga hapa.
Elewa nini hakuna.
Hapana, si hatukuelewa.
Unataka kukata nani hapa?
Na huyu.
Mpatie kuja nini?
Unajua huyu unataka kutupiga.
Huyu sasa alikuja na huyu.
Nani tutakupiga bure nani wewe?
Wachilia huyu anipige.
Ah, elewa.
Kujua ukweli iko wapi?
Madamu huyo anacho.
Madam, tuache kelele wewe.
Mimi nataka kumchapa.
Wewe kwanza.
Sikiza bro, hautatupiga sawa?
Wewe
Tukitaka kukupiga tutakupiga, lakini hatutaki kukupiga.
Nitakuchapa.
Sasa wewe kuja hapa.
Kaa chini.
Huyu alifuatana na huyu, si ndio? Mlifuatana na huyu, si ndio?
Mimi nataka kujua ukweli.
Tuache tulia hapa nani?
Wacha.
Tulia hapa.
Acha mimi nipate huyu. Hapana.
Unajua nitakuchapa.
Sasa mnataka vita? Haya, wacha mabao wapigane. Kama mnataka kupigana wacha wapigane. Si mnataka kupigana?
Si ndio?
Wacha wapigane.
Tunajuana.
Wacha wapigane. Si mpigane basi.
Na nielezee huyu ni nani?
Piganeni. Si mnataka kupigana, pigana.
Hapana.
Huyu mlikuwa mnafanya na hii nini huyu?
Si wewe ndio ulimwambia tusimame.
Kwanza mlipatana.
Nilikwambia nini?
Brother, kuwekelea kiboko.